Na mtazamaji, tunaendelea. Kumbuka walio hapa wanawakilisha tu idadi kubwa ya wawakilishi wadi kote nchini, na wanayozungumza wayazungumzii tu kwa kaunti zao peke yake, lakini kuhakikisha kwamba kutakuwa na faida ya kaunti zote 47 hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mtazamaji, una fursa ya kutoa maoni yako, kuzungumza na pia kutoa mwelekeo, ungependa hizi kaunti zifanyeje na hawa vijana wafanye vipi, kwa sababu ukiangalia kitu ambacho Hasani kinaonyesha kwamba uwakilishi wadi una fahari fulani ama una faida sana. Kuna maeneo ulikuwa kiti cha uwakilishi wadi kinavutia zaidi ya wagombea karibu 30.
Maeneo mengi katika
Mengi sana.
kule kuangazia jinsi uchaguzi ulivyofanywa, ulikuwa unapata ile karatasi ya kura ya wakilishi wadi ni ndefu kushinda zote ambazo zilizoko pale, maanake kuna ushindani mkubwa, watu wengi wanataka kile cheo, lakini wale ambao walipata ni wachache.
Naam, na kumaanisha kwamba kama kinavutia watu wengi, basi bila shaka kina faida hichi kiti. Kwa sababu hakina kiti ambacho kinavutia watu wengi kama hakina faida. Je, faida hizi ni kwenu nyinyi ama kwa wodi?
Ama kwa mwananchi.
Tukianza na Mark.
Asante sana tena Rashid. Na pia kwanza nilikuwa nimesahau kushukuru watu wangu wa Umoja kwa kuwa wamenipatia awamu ya pili, na pale Umoja kumekuwa na historia ya kuwa ni term moja moja ukisonga. Yeah, so na pili nimevunja historia hiyo term ya pili.
Kwa hivyo unavunja historia ya kuingia katika term ya pili. Bila shaka kongole.
Yeah, na sitakubaliana na Rashid vile ambapo umesema kuwa kiti kina manufaa kwa mwakilishi wodi, kwa kuwa unajua huu mwakilishi wodi ndiye ambaye analipwa kipato cha chini katika wale wote ambao wamechaguliwa, na kile ambacho naona kinavutia aspirants wengi ni kuwa mwakilishi wodi ndiye ule kiongozi ambaye yuko chini kabisa pale mtaani, na ni kiti ambacho kinakaa ndio rahisi sana mtu kuchaguliwa, kwa kuwa ulisema tukianza tunawakilisha sehemu kidogo, so mtu anaona labda kwa sababu anajuana na watu kadhaa ama anafanya biashara pale anajulikana, kuwa ni rahisi yeye kuchaguliwa. Lakini pia kuna notion ambayo watu wakivaa hizi viti hufikiria pia siasa inakuja na prestige na haswa jina mheshimiwa, kuna wale ambao linafurahisha, lakini wakiingia pale unapata kitu ambacho kinaitwa culture shock, kwa sababu ukiangalia ule mshahara wa MCA mwenyewe na yale matakwa yanayoletwa na wale unaowakilisha, ukijua kuwa wewe unaishi pale kwa wodi, ule mtu akikosa chakula kwako ndio anasimamia, akiwa na mgonjwa hospitali kwako ndio pa kwanza, mtoto amefukuzwa shule na hakuna basari, kwa ule mwakilishi wodi. Kuna matanga, wewe tu bado ndio unaangaliwa. So saa zile umechaguliwa ndio ukae uangalie, utapata kuwa ni pressure zaidi. Lakini ukiwa na ukikaa vizuri na watu wako, najua kama hii County Government Acts katika chapter 9 inasema kuwa the MCA ndiye anafaa kuwa pale mtaani na usitoroke. Unafaa kuwa pale uokote matakwa ya hao wakilishi wodi, usikize malalamishi yao, kisha uyalete bungeni, na sio uchaguliwe utoroke urudi baada ya miaka 5.
Mitano.
So wewe unafaa ukue tu pale. Lakini najua watu wengi ambao wale aspirants hawajui exactly when wakati wanaanza kuvie hawajui exactly ni nini hiki, because kila mtu tu anafikiria siasa iko na pesa. Na ukiangalia wale wanasiasa ambao labda wameanguka viti, wengi wao kuwa fukara zaidi kuliko walipochaguliwa.
Lakini kuna swali unasema kwamba unavyozungumza ni kwamba ni kiti ambacho kinahitaji mtu ni mwito ujitolee ufanye, lakini si kwamba anaweza kufaidika zaidi. Lakini pia kuna wale wengine ambao watasema kwamba kweli ni kiti ambacho kina mshahara mdogo zaidi, lakini kina fursa nyingi za kutengeza pesa. Kuna wengine wanakuambia ni ukweli MC anapata kitu kidogo, lakini kina nafasi nyingi ya kutengeza pesa katika kaunti. Ndio maana watu wote wanatafuta, hawaangalii mshahara, wanajua nitatengeza zaidi ya mara 10 ya ile mshahara kwa zile fursa ambazo zipo katika kaunti.
Wanataka wawepo.
Unazungumzaje hizo, Caroline?
Okay, asante sana Rashid. Kwangu nafikiria ni tofauti kidogo. Kwa nini watu wengi wanajitokeza kupigania hiki kiti? Kama mwakilishi wodi mwenye amechaguliwa, kama saa hizi nimechaguliwa, nisipofanya kazi kulingana na matarajio ya wapiga kura wangu, utaona wakati ukifika wote wameinuka wanataka kuchukua hicho kiti. Mimi mwenyewe nikitaka kuchukua kiti, nilikuwa nataka kung'ang'ana nichukue kwa sababu mwenye alikuwa ananiwakilisha niliona amenifeli, ameniangusha. Kwa hivyo wengi huinuka kwa sababu anaona kuna nafasi. Unajua ukiona huyu anaenda retire, wengi wataanza kuapply kwa sababu kama hujafanya kazi ni mpaka utafukuzwa tu. Kwa hivyo watu wanaona ni rahisi hapa tunaweza pata kwa sababu tuko na challenges zenye tutasema huyu hajafanya hivi, hajafanya hivi, nikiingia nitafanya hivi. Na watu wenye tunaongoza nowadays, Hassan, wameerevuka sana. Wanajua ni kazi gani wanafaa kufanyiwa. Kwa hivyo kama ukiangalia kama mtu anaenda afanye kazi kama venye inatarajiwa na wananchi waone ya ukweli umefanya kazi, utapata ni wachache sana watainuka kuomba hicho kiti katika wondi yangu, kwa sababu wanajua ni vigumu kutoa huyu kwa sababu ametenda kazi.
Kuna kazi ambayo imefanyika,
Kwa hivyo mimi nauganisha watu wengi kuinuka kuomba kiti inaletwa na underperformance ya mwenye ako ndani.
utendakazi wa yule aliyokuwepo.
Kwa sababu ukifanya kazi ukaenda like tuseme 2017 kuna mwakilishi wodi mmoja wa Kirinyaga, kwake kulisimama watu wawili, mmoja aka withdraw kitambo tufike kwa debe, wa pili alipata sijui kura 300. Hizo zingine zote ni za mwenye alikuwa ndani. Kwa hivyo kuna hii kitu ya kusema huyu hajafanya kitu tunaweza mtoa rahisi. Kwa hivyo hiyo inavutia watu wengi kukuja kung'ang'ana. Pili, watu huko nje wanafikiria ukweli MC ako na pesa nyingi sana. Kwa hivyo nataka kwenda kuomba ili niende nikatafute mshahara. Lakini huyo mtu mwenye anakuja kwa sababu anataka kwenda kutafuta mshahara, akienda kwa kiwanja kuuza sera zake, hana sera. Na ndio maana utapata kama kwangu hii uchaguzi mwanzo tulikuwa 16. 16 watano tukaenda nomination za UDA. Kwa hivyo wanne nikaondoa katika nomination za UDA. Tukabaki 12 wenye tulifika kwa debe tarehe 9.
Kwa debe.
Kwa hivyo wote wameinuka, lakini wote ukalinganisha, isipokuwa wa pili mwenye alikuwa Jubilee mwenye niligonga akiwa wa pili, hao wengine wote hata ukajumuisha kura zao wote hawakufikia zenye nilipata wote 10. Kwa nini? Kwa sababu aliinuka tu kwa sababu mwenye ako kwa kiti hakuna kitu amefanya. Tunaona tu tumtoe, ni rahisi huyu kutoa.
Tuseme kitu sana.
Yes.
Kimani Mugo, kwa upande wako, je, unalinganisha kwa idadi ya wanaojitokeza kupigania MCA kwa utendakazi wa aliyekuwepo, wakitaka kubadilisha yale ambayo alikuwa amefanya kwa muhula wake ama?
La hasha. Kinachovutia mtu binafsi kuingia katika ulingo wa siasa huwa ni vitu tofauti. Kwa mfano, mimi nimekuwa na foundation inaitwa Kimani Mugo Foundation ambayo nimekuwa nikitenda kazi kadhaa pale Zimmerman, kusaidia walemavu, kusaidia vijana kuwa register vikundi vyao ili waweze kunufaika na hizi pesa za serikali. Yetu ni ile servant leadership ama stewardship. Unataka kuwa ule mwakilishi wa chini kabisa ambao unaweza kuhakikisha kuwa yale maoni, kwa sababu ile jukumu moja la MCA ni representation. You have to collect the views and opinions of all the residents hapo, na katika kiwango tu cha wadi ni hakika kweli unaweza kuwa na zile platform ndogo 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 za kucollect, kumaanisha katika wadi unaweza kuwa na ile effective public participation ili watu watakachosema ndicho kitakapowakilishwa. Kwa mfano, Zimmerman wakisema mswada wetu wa kwanza ama jambo letu la muhimu kwanza ni garbage.
na sewer na drainage yake. Inamaanisha kuwa katika ile mitaa sihitaji siku 2, sihitaji siku 3 kuzunguka kujua garbage inahitajika wapi, sewer inahitajika wapi, nini inahitajika wapi, drainage inahitajika wapi. Ukienda joint kadhaa kadhaa upate ni kuhusu youth unemployment. Wanakuambia hivi, sisi pale tunajua wewe ni mwakilishi wadi, hauwezi kutuandika kazi pale kwa kanjo, lakini peleka mswada, mfanye ile tunaitanga audit ya staff. Tumeziona katika zile kaunti zingine. Fanya audit, tuondoe wale wazee wengi ambao tunaonanga wakifagia huku ambao ni wakanjo. Sisi ndisi tuwe sasa ndio tunaofanya kazi pale kwa kanjo. And it is very vijana wapate kazi.
Vijana wapate kazi.
Kumaanisha ukiwa na msukumo bora wa kwamba unataka kusaidia wale watu ambao unawakilisha, ukiwa na msukumo bora ya kwamba unataka kusaidia ile mtaa ambayo unaishi, hapo utaweza kuhakikisha umeafikia malengo ama manifesto yako. Lakini iwapo utaenda pale kwa kibinafsi unataka kujinufaisha, I think utatoka pale ukiwa the most frustrated person, because kwa kanjo huwezi make pesa, hauwezi kuwa the richest person kwa kanjo. Most of the richest people, they are people who are working in the private sector, not in the public sector. So sio public sector ambayo itakumake ukuwe rich, but representation na ile kusaidia wananchi inaweza kukusaidia wafikie that satisfaction yako ya kusaidia jamii yako na community yako.
Naam, na tukirudi kwake Mwangi, labda tuangazie tu swala zima la hilo ambalo limekuwa likijadiliwa na vile vile kabisa utendakazi wa MCA kuambatana na utunzi wa sheria. Je, wanahusisha wale wananchi wa pale chini, wanajua kile ambacho kinapitishwa katika mabunge yao?
Shukrani tena. Kitu ya kwanza ningetaka kuguzia hiyo ambayo imenenwa na wenzangu pale kuhusu ile inafanya kukuwe na watu wengi wanajitokeza kugombea hicho kiti cha wakilishi wodi. Na moja kati ya hizo wamesema ni ukweli. Kuna hiyo kuona mwenye amekuwa kwa kiti hajakuwa akideliver, lakini ni kwa sababu moja, expectations. Wakati watu wanachagua MCA huwa wana expect mambo mingi sana ambayo zingine ni ndoto, zingine hata mtu hawezi akafulfill. Kama sasa for example, mimi wale watu wana expect juu walinichagua nikuwe MCA wao, lazima niwatafutie kazi ni zaidi ya 5,000. Wale tayari sasa hivi wameniambia wanataka kazi kwa simu yangu ni zaidi ya 5,000. Na hata wa kifamilia,
Na hii ni kwa sababu katika kampeni zako labda ulisema kwamba mkinichagua nitawapatia kazi.
na hiyo ninakuanga ni ukweli. Na watu wa, hata wale, kuna watu hapa wa familia hata hawajaniambia wanataka kazi, wanajua ni automatic. Kuna watu mahali pengine nimekuwa nikishiriki kanisa hapa na pale, hawaniambii wanataka kazi, wanajua juu tulikuja kanisa yetu kwa kuombea, automatically tunataka kazi. Na pale kwa county zile vacancies tunaweza pata za kupata watu kazi hata hazifiki 20. Ni less than 20 zile opportunities tunaweza pewa. So unaona hizo expectations zinafanya watu wa kuangusha next time, na zinafanya watu wengi watokelezee kusema huyu hakuna kitu alifanya, kwa sababu alikuwa ana expect mambo mingi zaidi ama kubwa zaidi, lakini wakaona hujaweza kufanya zote. Ile kitu ingine inafanyanga watu pia watokezee kwa wingi ni hii kiti ya MCA ilifika mahali kakuwa ni kama ni vijana wanang'ang'ania hiyo kiti ya MCA. Unapata hata mtu akiwa na umri kubwa akifikisha 50s and above, unaona akienda kung'ang'ana pale kiti ya MCA anaaibika. Na vijana ndio wengi kwa mtaa, na vijana ndio wanakuanga na zile shughuli za watu wa mtaa. So unapata kuna vijana wengi, mtu kwa sababu ameongoza kikundi hii ama kikundi hii, mtu kwa sababu ameongoza pale kwa kanisa anaona anaweza kuwa mwakilishi wodi. Ndio inafanyanga pia inachangia kukua na wengi. Lakini hasa vile mwenzangu Kimani Mugo ni jirani yangu tu hapo Zimmerman, tumepakana tu hapo, amesema inategemea wewe ni nini nakuita kwenda kuwakilisha watu. Kama mimi sasa pale Githurai nimekuwa na ofisi hapo since 2012, ofisi tu ya community, Hope Giver, inaitwa Hope Giver Community Services Center pale Githurai soko ya mawe. Mtu alikuwa hapo, ukisikia mtu uko na shida ya kitambulisho, enda kwa Mwangi wa soko. Uko na shida ya birth certificate, enda kwa Mwangi wa soko. Watoto wako hawaendi shule, enda kwa Mwangi wa soko. So hiyo kukua na watu mpaka unapata kuna watu nakwambia sasa wewe tuwakilishe. Kama unaweza kutuwakilisha hivi na hauna ofisi, tungetaka tukuchague tuwakilishe. Kuna mtu anaitangwa calling yake ni ya service to the community. Na ndio maana unapata kuna watu wengi juu kila mtu ameitwa na calling yake.
So wakati inafika ni kugombea hizi viti, unapata kuna wale wametoka juu ule ako ndani hakutimiza ahadi, kuna wale wamekuja kwa sababu wameona wanaweza pale kijijini, kuna wale wametokezea juu wao ni vijana wanataka pia kuwakilisha, na kuna wale wanatokelezea kwa sababu ya ile community service wamekuwa wakifanya, na kuna wale pia wanatokea ili tu wajaribu this time, next time wakuwe na jina. Hiyo ndio maana.
Naam, asante. Kuna kitu ambacho kimezungumzwa, nafikiri Dionisa ameweza kuzungumza na pia Kimani amezungumza na nishaleta watu wengi wakazungumza, wanasema kumekuwa na ugumu wa hii sheria kupitishwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya kaunti zinafanya, zingine hazifanyi. Hii public participation hakuja kuwa na sheria ipo, atakana ifanyike, lakini haifanyiki. Na ukiangalia pia baadhi ya wananchi wanasema ni kama leo tunaambiwa tukusanyike, alafu tunaletewa kitabu ambacho kina peji isiyopungua 600 kwamba tupitie kwa wana hawa na wewe ushatoa maoni yetu tujue na kila kitu. Nyinyi kama tunapea katika mswada
Na kesho ndio tunaelekea katika mswada. Oh, hapa wanasema tusomee.
so, kama mwananchi anaona kwamba bado hajashirikishwa licha kwamba katiba inalazimu ashirikishwe, ili nyinyi kusaidia kazi yenu na kama mmesema ni lazima mfanye kile kitu ambacho wananchi wanataka. Mbona kumekuwa na ugumu wa kuwa na ushirikishwaji wa haki, wacha hii wa kusema kuenjoy wananchi?
Hoodwink. Rashid, public participation. I think mimi personally nimeweza kuhudhuria katika muhula wangu wa kwanza, na wale ambao wanahusisha hii ama wanatengeneza hii yote ni the executive arm of the government, na wakihusisha pia county assembly. So utapata kuna clerk, kuna nini, na unajua lazima wakuje na zile documents. Unajua huwezi kuja tu na notebook na kalamu ati ndio wanakuja. Unajua kuna guidelines, na haswa ya county government, ile public participation inakuwaga katika all the sub counties, the 17 of them, haswa Nairobi. Na itakuja pale na wananchi waweze kutoa kwanza ama kuchangia katika ile mada itakuwa ya yale maono ambayo wanaona, na kuna kuaga na ya kwanza katika kila mhula ambayo inatumika kutengeneza document ambayo inaitwa CIDP, County Integrated Development Plan, ambayo it's a 5-year document ambayo itachukua matakwa yote ya residents, haswa kama ni pale Umoja, na niko lucky kuwa katika ile sub county yetu ya Embakasi West, Umoja One ndio tunakuaga kama host ya the whole constituency. So watu wanatakikana wakuje pale, na shida kubwa tuko nayo kuwa ni pia hao wananchi hawaji hizo public participation, hawaji. Hata ukiona hizo complaints zitakuwa tu kwa mitandao. Hata mtu personally atakuja kunilaumu kwa mtandao kuwa sijatengeza barabara fulani, sijafanya kitu fulani, ilhali wakati wa hiyo public participation hawapatikani. Na labda wengine watasema tunaziweka wakati wa kazi, because mostly zitakuwa kama Friday ama Wednesday, labda hawatapatikana. Lakini wale ambao wanapatikana pia hawaji. Na hiyo
Na labda unaposema, pole kwa kukatiza, labda unaposema tu ni maeneo yote 17 sub counties, je, mbona zisipelekwe katika wadi zote 85?
I think kwanza ni kama ni labda bajeti. Ya pili, I think katika ile kudeal na constituency, kama pale kwetu Embakasi West tuko na wodi 4, na sifikiri kuwa hiyo ni idadi kubwa haswa. Unajua ndio unaweza peleka katika ward level, but kama unaweza achieve ile, because hizi ward ziko, it's a walking distance kutoka kwa moja kwenda nyingine. Si tumesema ward ni
Eneo ndogo.
eneo ndogo.
Naam.
Constituency nayo si pia imeshikana, si ati ni mahali pa kwenda na gari. Na sasa pakiwa at a central location, I believe hiyo ndio nzuri, because ile utasikia, because mtagawanywa katika wodi, wale wa Umoja One wakae pale, Umoja 2 wakae pale, Kariobangi South, Mowlem, hiyo sasa ni Embakasi West. Na Kila wodi itakaa chini ina nakala na wanakili zile hoja ambazo wanaona kuwa ndizo zinahitajika ama ndio zinawasumbua sana pale mtaa. Alafu wote watafanya presentation ya kuwa tumeamua tunataka badiliko barabara, tunataka stima, tunataka maji, tunataka mitaro.
Mabadiliko haya
Unanipata? So mimi sikubaliani na
Kwa unavyoeleza Mark, unasema kwamba nafasi huwa zinatolewa, wananchi wanaambiwa waje, lakini kwa wewe kwa miaka yako mitano uliyokuwa, kile ambacho ungependa wananchi wabadilishe ni kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi wakati wa
wanakosa wakati mwingine
yes, hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu hata wale ambao wanalalamika ama wana malalamishi mengi siku hizi yako kwa mitandao, because watu wanataka kila kitu ifanyiwe at the comfort of their places. Na ukifanya ile public participation, mimi naweza kuambia watu Umoja iko na voters kama 40,000. Lakini public participation hata hatutapata thuluthi 10 ya hiyo ambayo ni kama 4,000.
Naam.
Hatutafika hata 100, sidhani watafika watu 100. Ni only a few ambao utawaona katika hii public participation, utawaona katika ile. Na hata nakwambia wale unasikia wakisema document inaletagwa au tu ni kuraba stamp, hiyo ni uongo na majority huwa hawafiki.
Hawafiki.
So ni ile mimi ningetaka kutoa changamoto kwa wale ambao tunawakilisha, jitokezeni, kwa sababu county itaeka kwa gazeti, ita advertise kuwa tarehe hii kutakuwa na public participation. Na hata hiyo basi ikiwekwa kama ni weekday, waone hawatapatikana, wanaweza pinga na wa petition, tuwe tunaweza weka kama weekend, ndio tuone kama watakuja wengi.
weekend, bila shaka
Yeah.
Na bila shaka mambo ni mengi taka tuzungumze. Nafikiri tumepewa changamoto sisi ndio wale wapiga kura. Kwa sasa ni tutawaambia tuwekee weekend ili tuende sisi tukatoe maoni yetu kuhusiana na hizi hoja. Lakini cha msingi ni kwamba tunapokuwa tunataka iwe sheria ama sheria ifanyiwe kazi, lakini pia sisi wenyewe tuwajibike kama wananchi kujitokeza kushughulika. Kuna kitu pia mtu amesema sasa hivi kila mtu anazungumza kwamba Rais Daktari William Samoei Ruto atafanyaje akiwa naibu wake Rigathi Gachagua, lakini idadi ndogo zaidi hata ambayo inajua naibu gavana wa kaunti yake ni nani.
kweli,
Hawajishughulishi kabisa, hawajishughulishi na baadhi ya baraza la mawaziri katika kaunti zao ambao ndio muhimu sana. Maendeleo yakianzia kule ndio yatafika mbali zaidi. Nafikiri pia tukirudi tutazungumza na baadhi ya wawakilishi wadi walio studioni kutuzungumzia mengi kuhusiana ni vipi tutafanya wananchi wajishirikishe zaidi.
katika uongozi wa taifa hili, bila shaka.
Seme kitu.